Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Mzee James Rugemalira leo ameachiwa huru na Mahakama Kuu ya Hakimu Mkazi wa Kisutu. Sawa bwana, eh?
Ndio.
Na taarifa inasema tu mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania DPP Sylvester Mwakitalu anasema ametangaza hana nia ya kuendelea na kesi hiyo ambayo ilianza kusikilizwa tangu mwaka 2017 hadi hivi leo.
Ndio.
2017 mwezi wa 6 hadi hivi leo, kama nyundo nne hivi.
Mhm. Eh.
Ehe. Kwenye za moto moto leo tumempata wakili wa mzee James Rugemalira, kaka yangu Advocate Michael Ngalo. Mzee ameachiwa huru kwa masharti yote.
Ni kweli mzee ameachiwa bila masharti yote yale, tofauti na wengine. Yeye hakuwa na plea bargain kwa maana ya mkataba wa kukiri kosa na kuahidi kulipa chochote. Ni mamlaka ya DPP, ameamua mwenyewe kutumia mamlaka yake, akasema hana nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya mzee Rugemalira. Kwa hiyo ni hati ambayo amewasilisha mahakamani, na mheshimiwa hakimu akishapokea hati hiyo hana la kufanya zaidi ya kuridhia maombi na uamuzi wa mheshimiwa DPP. Kwa hiyo baada ya kutoa maelezo hayo au kupewa maelezo hayo, mheshimiwa hakimu akamwambia mzee Rugemalira kwamba kuanzia sasa hivi uko huru, unaweza ukaendelea na maisha yako, na ndio hiyo akatoka mahakamani akaweza kwenda kanisani kumshukuru Mungu kwa jambo ambalo limetokea leo. Kwa hiyo tofauti na watuhumiwa wengine, mzee Rugemalira ametoka kwa ridhaa ya DPP bila masharti.
Advocate Ngalo, miaka 4 mzee Rugemalira amekaa ndani bila dhamana.
Mm.
Leo hii anakutwa hana hatia. Ameamuaje yeye?
Ni hivi, ipo hivi kaka, swala la kwamba kuna hatua mzee atachukua au nini, hiyo kwa sasa hivi hakuna maelezo yote yale. Tuna bahati nzuri, Mungu amemjalia mzee Rugemalira afya njema ya kimwili na kiakili. Tunaamini wakati mwafaka atafanya maamuzi yake kadri atakavyoona inafaa. Kwa hiyo tumwache apumzike. Mheshimiwa DPP anapoamua kuliondoa shauri lolote mahakamani la jinai, upande wa mshtakiwa au upande wa mahakama hawana sababu yote ya msingi au hawana haki ya kuhoji. Ni kwa sababu DPP ndio mwenye mamlaka ya kufungua kesi muda wowote ule, na ana mamlaka pia ya kuiondoa sasa muda wowote ule anapoona inafaa, kutegemea na mazingira ya kesi yenyewe. Kwa hiyo kwa upande wa mzee Rugemalira tunaamini kwamba DPP ameangalia mazingira ya kesi yalivyokuwa. Mzee huyu amekaa mahabusu kwa muda wa miaka 4 na miezi 3. Kila mara tumekuwa tukiambiwa upelelezi haujakamilika. Sasa nafikiri DPP pia amechukulia maanani maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia kwamba kesi ambazo hazina mashiko au hazina ushahidi au upelelezi umechukua muda mrefu, ni vyema mamlaka husika zikaziondoa hizo kesi ili watuhumiwa waweze kuunganika na familia zao na kurudi uraiani ili kuendelea na maisha yao ya kawaida na kuwa huru. Kwani swala la haki tu ndio sheria ilivyo, kwamba leo unaweza ukawa ndani, lakini DPP akiona kwamba hana nia kuendelea na shauri hilo analiondoa muda wote ule, na ndicho alichofanya. Tulize akili yake aweze kujumuika na kuendelea na shughuli zake za kawaida kama alivyokuwa mwanzo.
Okay.
Advocate Michael Ngalo ambaye ni wakili wa mzee Rugemalira.
Kwa hiyo mzee akutubu, akukiri kosa na akapewa ule mpango wa kurejesha kama ilivyotokea kwa ambao walikuwa na kesi hiyo hiyo.
Kiri hiyo hapana. Hapana, hapana. Yeye bado alikuwa anasimamia kwamba hakuwa na makosa.
Mm. Hakuwa na makosa.
Alikuwa anajitetea. Kwa hivyo na wale ambao walikuwa wanaendesha mashtaka labda walikuwa wanaangalia ushahidi labda pengine haujapatikana, ukiwa sahihi akaona basi hakuna haja ya kuendelea.
Mm. Mm, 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 mm. Bana, miaka 4 mahabusu.
Mwacheni mzee arudi. Ndio.
Yaani mimi nimemwona mzee alivyotoka vile, nikasema hujui mzee huyu ataweza kaishi miaka mingi sana.
Ndio.
Sababu kapiteni, wewe kwa umri wa mzee yule, alafu kakaa mahabusu miaka 4 na zaidi kidogo, utapata kitu gani kingine kwenye maisha au disappoint gani nyingine ya kwenye maisha utaipata kigumu, ambao utasema sasa da, labda nitapata matatizo ya moyo, sijui nitakuwa na pressure, sijui nitakuwa na nini.
Ndio. Kitu gani kingine kigumu utaweza kukipitia zaidi ya hicho? Sidhani. Yaani sikioni. Kigumu ambacho atakipitia sikioni, labda kile ambacho ni cha kimungu.
Lakini kwenye hizi uso kwa macho kuangalia, labda sijui mzee sijui apate stress sijui ya nini.
Akiondo Sidhani.
Sijui adhulumiwe nini sijui.
Lile ni jambo gumu sana kama kalivuka lile mzee.
Miaka 4.
Mungu amweke zaidi.
Kwa sababu kipindi kile unakumbuka picha zinatoka zile nini, watu wanazungumzia wamepiga hivi, wamechuchumai.
Ehe. Hata alivyotoka unaona kabisa bado ana nuru, ana afya nzuri kama hivi, na advocate wake amesema ana afya ya mwili na akili.
Of course.
Kwa kweli sioni kingine kigumu ambacho Akajitoa kivuka.
anaweza akakipitia tena yule mzee. Hatari.
Mika.